Sema liko jambo linataka kutokea. Mungu ninayemtumikia anataka kukuzalisha jambo litakalozungumza na dunia ya kwamba Mungu anaishi. Visiwa na viimbe, Mungu anaishi. Ndege wa angani wapige kelele wakisema Mungu anaishi. Mashamba na mabonde na mapori na milima ipige kelele, Mungu anaishi. Tanzania na ipige kelele, kutoka Holoholo mpaka Namanga, kutoka Holoholo mpaka Namanga, wanadamu waimbe Mungu anaishi. Kutoka Tunduma mpaka Silali, watu waseme Mungu anaishi. Kutoka Argentina mpaka Tokyo, watu waimbe Mungu anaishi. Hebu sema Mungu anaishi. Shandoko sakaparata yeke pasuto shapa ria makapaseke shata. Something is about to happen. Sikiliza vizuri. Matukio yote anayofanya Mungu kwenye Biblia, kwa vile haonekani, huwa anafanya matukio ili watu wote waseme kama asingekuwa Bwana Israeli na aseme sasa, ili watu waseme walikuwa kama waotao wana wa Israeli waliokaa utumwani muda wa miaka 70. Mungu alipoamua kuwarudisha walikuwa kama waotao, hawaamini kwamba ndio wanakwenda. Na mimi naongea na mwanamke, naongea na kijana, liko jambo linataka kutendeka kwako. Utakuwa kama mtu anayeota ndoto ili ujue ya kwamba Mungu anaishi. Mungu anaishi. Liko jambo ambalo Mungu anataka kutenda ili azungumze na ndugu zako kwamba Mungu anaishi. Iko biashara Mungu anataka kufungua ili azungumze na waliokudharau kwamba Mungu anaishi. Wanasema wewe ni mzee, huwezi. Yuko mzee mwenzako anaitwa Ibrahimu aliyekuwa na miaka 75 hana mtoto. Alipofika miaka 90 Mungu akamtokea akapata mtoto. Yuko mwanamke mzee Sara aliyekuwa na miaka 90 amekoma kwa desturi ya wanawake, lakini Mungu akamwambia nitakuja kwako ili ujue Mungu anaishi. Mungu akamtokea akatunga mimba, hakupewa bed rest wala hakupumzishwa wala mimba haikuharibika. Mtoto akazaliwa Isaka. Isaka akazaliwa na mwanamke mkongwe. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akazaa watoto 12, mmoja wao ni Yuda. Yuda akamzaa Yesu mpaka ukapatikana wewe kutoka kwa mwanamke mkongwe, mkongwe sana aliyekuwa hawezi kuzaa. Likazaliwa taifa la Israeli na Mwokozi Yesu akazaliwa. Hii ni kuthibitisha kwamba Mungu anaishi. Hata wewe mambo yako ni mabaya, yamekwenda vibaya, umekuwa kikongwe kwenye kila jambo, kikongwe kwenye biashara, umedhoofika sana, lakini sasa liko jambo linataka, nasema liko jambo linataka kutokea. Mungu ninayemtumikia anataka kukuzalisha jambo litakalozungumza na dunia ya kwamba Mungu anaishi. Visiwa na viimbe, Mungu anaishi. Ndege wa angani wapige kelele wakisema Mungu anaishi. Mashamba na mabonde na mapori na milima ipige kelele, Mungu anaishi. Tanzania na ipige kelele, kutoka Holoholo mpaka Namanga, kutoka Holoholo mpaka Namanga, wanadamu waimbe Mungu anaishi. Kutoka Tunduma mpaka Silali, watu waseme Mungu anaishi. Kutoka Argentina mpaka Tokyo, watu waimbe Mungu anaishi. Hebu sema Mungu anaishi. Shandoko sakaparata yeke pasuto shapa ria makapaseke shata. Something is about to happen. Sikiliza vizuri. Matukio yote anayofanya Mungu kwenye Biblia, kwa vile haonekani, huwa anafanya matukio ili watu wote waseme kama asingekuwa Bwana Israeli na aseme sasa, ili watu waseme walikuwa kama waotao wana wa Israeli waliokaa utumwani muda wa miaka 70. Mungu alipoamua kuwarudisha walikuwa kama waotao, hawaamini kwamba ndio wanakwenda. Na mimi naongea na mwanamke, naongea na kijana, liko jambo linataka kutendeka kwako. Utakuwa kama mtu anayeota ndoto ili ujue ya kwamba Mungu anaishi.
Mungu anaishi. Liko jambo ambalo Mungu anataka kutenda ili azungumze na ndugu zako kwamba Mungu anaishi. Iko biashara Mungu anataka kufungua ili azungumze na waliokudharau kwamba Mungu anaishi. Wanasema wewe ni mzee, huwezi. Yuko mzee mwenzako anaitwa Ibrahimu aliyekuwa na miaka 75 hana mtoto. Alipofika miaka 90 Mungu akamtokea akapata mtoto. Yuko mwanamke mzee Sara aliyekuwa na miaka 90 amekoma kwa desturi ya wanawake, lakini Mungu akamwambia nitakuja kwako ili ujue Mungu anaishi. Mungu akamtokea akatunga mimba, hakupewa bed rest wala hakupumzishwa wala mimba haikuharibika. Mtoto akazaliwa Isaka. Isaka akazaliwa na mwanamke mkongwe. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akazaa watoto 12, mmoja wao ni Yuda. Yuda akamzaa Yesu mpaka ukapatikana wewe kutoka kwa mwanamke mkongwe, mkongwe sana aliyekuwa hawezi kuzaa. Likazaliwa taifa la Israeli na Mwokozi Yesu akazaliwa. Hii ni kuthibitisha kwamba Mungu anaishi. Hata wewe mambo yako ni mabaya, yamekwenda vibaya, umekuwa kikongwe kwenye kila jambo, kikongwe kwenye biashara, umedhoofika sana, lakini sasa iko jambo linataka